Tuelekee kule China ambako inaelezwa kwamba maonesho ya kimataifa ya kilimo cha maua na bustani ya mwaka 2019 yanaendelea kufanyika katika wilaya ya Yangching, Beijing na kuhudhuriwa na maelfu ya watu kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina kuhusiana na maonesho hayo.
Tarehe 26 ilikuwa siku maalum ya ufunguzi wa banda la Tanzania kwenye maonesho hayo, ikiambatana na siku maalum ya kutangaza na kuonja kahawa ya Tanzania. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi alikuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo, aliyetembelea na kufungua rasmi banda la Tanzania na kukagua bidhaa zinazoonyeshwa kwenye maonesho hayo. Licha ya kufurahishwa na wingi wa bidhaa zilizoonyeshwa, Profesa Kabudi pia alipenda kuona bidhaa za Tanzania, hasa sanaa za mikono, zikiwa na alama maalumu zinazoonyesha na kuitangaza Tanzania, kitu ambacho hakikuonekana kwenye baadhi ya bidhaa.
Sasa baadaye akishanunua mtu atajuaje huyu ni wa Tanzania?
Ya, ni swali zuri. Kwa kweli hii ni kitabu inabidi tutayarishe katika uhuru.
Kwani nimeshindwa kuweka kitu hapa hata kachuma kidogo kwamba hii made in Tanzania au maana kuchukua huu baada ya hapo Tanzania iko wapi hapa?
Mheshimiwa Waziri, nakuelewa vizuri hilo.
Au hata kuengrave huku chini Tanzania engraved.
Yeah. Swali ni sahihi kabisa, naelewa. Na
Ili wajue
tunashughulikia hilo swala.
kitu kwa sababu Tanzania hapa hata aha.
Ikiwa ni alama ya urafiki na ujirani mwema, Profesa Kabudi pia alitembelea mabanda ya nchi jirani za Uganda na Rwanda yaliyo karibu na banda la Tanzania kwenye eneo la maonesho na kujionea nini wanakionyesha na kuwa na mazungumzo mafupi na wenyeji wake. Shughuli kubwa zaidi ilikuwa ni coffee cupping, yaani kuonja kahawa ya Tanzania, shughuli iliyohudhuriwa na wenyeji wa China, watu kutoka Mashariki ya Kati na hata Ulaya. Waziri Kabudi anaendelea na ziara yake nchini China. Sasa yuko mjini Changsha kwenye maonesho ya biashara ya China Africa Expo.